Mungu kwa kunifanya nimekuwa man of the match.
Ndio.
Siri kubwa ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu, ushirikiano wa wachezaji wenyewe tunapokuwa uwanjani ndio umepelekea mimi kuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Mwalimu aliwaambia nini? Mmeenda katika vyumba vya kubadilishia nguo half time mpaka mnaporudi, nini ambacho mwalimu aliwaambia kabla ya kurejea uwanjani katika kipindi cha pili?
Tumaliza dakika 45 za kwanza, tunaenda kucheza dakika 45 za mwisho. Mechi haijaisha. Cha msingi tuongeze umakini zaidi ya kipindi cha kwanza, maana wakija watakuja na nguvu kubwa, watahitaji kupush ili wapate matokeo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kuliko mchezo ulivyoanza, ili tusifungwe, tuzidi kupambana, haina kuchoka. Haina kuchoka. Tusikilizane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane majukumu, ndio yote inasaidia.
Nangu, pengine tuliona Young Africans kwenye mchezo huu watakuja kufanya vitu vikubwa kwa namna ya kumiliki mpira na nini, lakini hivyo vitu ni kama mliweza kuvimudu na kuweza kuvifanya kwa ukubwa, kwa kiasi kikubwa zaidi. Pengine siri ilikuwa ni nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi nadhani siri ni moja. Tumesikiliza maelekezo ya mwalimu alichokuwa anakitaka. Alichokuwa anakitaka tumekifanyia kazi. Wenyewe kwa wenyewe wachezaji tulikopo tunaambizana ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao hauhitaji kufanya makosa. Unapofanya makosa, timu kama Yanga na kila mchezaji anaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kikubwa tumesikiliza maelekezo ya mwalimu, tumesikiliza nini alichokuwa anataka, ndio imetusaidia ile.
Pengine Young Africans walikuwa wapi hii leo? Kuna namna ambavyo mliwamiliki, walikuwa wapi hii leo?
Hawajakwama. Sisi Mungu tukatusaidia, tumfuata maelekezo, tumekuwa na mechi nzuri, tumefanya marking iliyokuwa nzuri, tumeziba space, ndio kilichokufanya wakakosa matokeo, lakini sio kama wamekwama. Hapana, hawajapata nafasi za kuscore.
Mlipata mianya mingi sana kwenye namna ya kutumia nafasi ambazo ni changamoto ambazo walikuwa wanazifanya kwa maana kutengeneza makosa, na kama mwalimu ambao walizungumza, Young Africans ni timu bora na wataenda kutumia makosa ambayo wanafanya. Mlipata nafasi nyingi kwa makosa yao, lakini mlishindwa kutumia nafasi.
Mimi nadhani tutarekebisha. Tutarekebisha. Mwalimu naye kama unajua unapocheza hata kama unafanya vizuri lazima utakuwa na mistake. Na mwalimu ndo mtu ambaye anaona, ndo maana anatufundisha. Kwa hiyo nadhani kila kilichotokea kizuri tutazidi kuboresha. Kama kuna mapungufu aliyoyaona tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tufanyie kazi ili mchezo unaokuja tuwe bora zaidi ya leo.
Yes, na umepiga sana unapata tuzo ya man of the match na ni upcoming kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara na umeonyesha ubora mkubwa sana dhidi ya Young Africans. Unadhani kwa kile ambacho umekifanya leo, macho ya watu wengi sana yamekutazama. Kipi ambacho unapaswa kukiongeza zaidi ili uwe bora?
Nachopaswa kwanza nitakuwa nizingatie mazoezi, nizingatie mwalimu anachotaka kutoka kwangu, maana ndo msimu wa kwanza nimekuja kucheza ligi kuu. Kocha Amadi kaniona kaniamini. Kwa hiyo nitakuwa namsikiliza pia ni mshauri wangu, nitakuwa namsikiliza anachotaka kutoka kwangu, maana ndo ananijua na ndo ameniamini hadi sasa hivi nilipo hapa.
Tuzo hii kwako sasa ina maana gani? Maana ni tuzo nzito
Ina maana kubwa sana kwenye kari yangu ya mpira. Ni mchezo mkubwa. Ni mchezo ambao nahisi kwenye kari yangu ya mpira, mechi ya raundi ya kwanza Yanga niliingia kipindi cha pili sikupata kucheza dakika 90. Leo mechi ya pili, leo mechi kubwa kama hii nimeanza, mwalimu kaniamini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ina historia kubwa tu, namshukuru azidi kunishikia baba. Inanipa amani, inanipa morali ya kuzidi kupambana mechi zinazokuja.
kabisa. Na JKT sasa tunaona mnapambana ili mechi ya pili, kwa maana msimu uliopita mliwakamata Yanga Afrika hapa na msimu huu pia, lakini bado mnasuasua kwenye mechi zingine huko. Hii energy ambayo mnaitumia mkiwa hasa katika uwanja huu tena kwenye mechi ngumu kama Yanga na Simba. Lakini Simba pia walipata goli dakika za jioni sana kwa penalti kama unakumbuka. Nadhani mnapokutana na timu zingine inakuwaje ngumu kuweza kuwafunga?
Ugumu huko pia nahisi na yeye mwalimu anakuwa anaona changamoto zilizokuwa, ndio maana yeye ndo mwalimu wetu anaona kila kitu kwenye timu. Kwa hiyo nadhani tutazidi kuboresha, maana unapojipanga kuna timu na yenyewe inajipanga.
Na watu wanasema wao mnajiandaa sana kwa Yanga na Simba. Yaani kwa mazoezi mnafanya zaidi ya mara tatu mara nne kwa ajili ya kukomana Simba, lakini sio kwa ajili ya timu zingine.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana, tunajiandaa kila mchezo. Kila mchezo ili tupate matokeo. Ina maana hata kama hujiandai mechi zingine, ukifungwa si unaweza ukashuka au ukashinda hizi mechi tatu, wenzako wameshinda mechi zingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunajiandaa kila mechi. Tunamshukuru
Nani unamtazama kwenye ligi kama role model? Maana sasa wachezaji wengi kila mmoja na aina yake. Leo Dickson wa Yanga Afrika.
Dickson Job. Job.
Kwa nini Job?
Napenda tu anavyocheza.
Naona zima kama yeye. Unaona ingia sana maungoni.
Hamna, kawaida tu.
Na ndoto yako kubwa hasa kwenye kari yako, kwa sababu bado ni kijana na unatamani pengine kucheza kwenye vilabu vikubwa ama zaidi unatamani kuangalia nje?
Natamani kucheza kwenye vilabu hivi vikubwa, natamani pia kucheza nje. Mungu azidi kuniongoza tu. Maana bado ni
Kabla ya kwenda nje, kati ya Yanga na Simba unatamani uende wapi?
timu yote itakayekuwa na uhitaji wa mimi na uwezo kucheza.
Lakini kipenda roho yako zaidi na kuambia uende wapi?
Hapana, mimi timu yote tunaweza kucheza.
Itakayokuja na ofa nzuri. Nikushukuru sana.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani beki kukabiliana?